Naam, amjambo tena ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo.
Bonjour les groupes. Ici nous sommes tout juste vers le camp Gilles Moke.
Bado tukingali kabisa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2026 kabisa kwenye channel yako ya Muteba TV.
Depuis 4
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, channel hii inaitwa ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Karibu sana. Channel hii inapatikana Nord Kivu, inapatikana DRC, inapatikana maeneo mengi sana duniani, hata nchini Marekani pia channel ya Muteba TV ipo. Hapa tunakupa habari zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kabisa kufika hapa, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Karibu sana. Mimi ni mtangazaji wako anayezidi kupa taarifa moto moto zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Karibu sana, tukupe kile ambacho kinachojiri Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kama unahitaji kuongea na channel ya Muteba TV, tuna namba zetu za simu hapo, unaweza ukatuandikia mahali unapopatikana na maoni yako ya channel ya Muteba TV. Lakini kama uko Minembwe pia tunaomba endelea kutupigia, namba zetu za simu ziko hapo. Kama uko Minembwe, tunahitaji mtu anayepatikana hapo Minembwe tuweze kuzungumza na yeye. Na lakini pia kama uko Kisangani tunakuhitaji kabisa, utuandikie hapo, tutakutafuta. Tuna watu hao tunawahitaji hapa kwenye channel yako ya Muteba TV. Karibu sana, tukupashe kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pale DRC. Naam. Tunaanza na taarifa zetu maeneo, taarifa ambazo tuko nazo hapa kwenye channel yako ya Muteba TV. Maeneo za Kisangani, droni za M23 zimeweza kushambulia uwanja wa ndege wa pale Kisangani ambapo inapatikana kwenye mkoa wa Tshopo, maeneo hayo ya DRC. Tutakwenda kuambia habari hizi na kipi kinachoendelea huko kwenye uwanja wa vita ambapo mashambulizi hayo na M23 wametangaza kwamba wao ndio ambao walifanya mashambulizi hayo kwenye uwanja wa ndege. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo, bado mashambulizi makali yanaendelea huko Minembwe, pale ambapo vikosi vya FARDC vikiingia ndani ya mji wa Minembwe. Habari hizo bado tuko nazo hapa, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, channel inaitwa ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Na habari zingine ambazo tuko nazo hapa, Bukavu niliwaambia ya kwamba bado M23 wako pale. Mapolisi wa M23 wameweza kushika watu na kuwakusanya kwenye uwanja wa mpira ambao unapatikana sehemu hiyo ya Uvira siku ya leo, hapo Bukavu.
Bonjour les groupes. Ici nous sommes tout juste vers le camp Gilles Moke.
Ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, Bukavu bado M23 wapo, niliwaambia kama channel ya Muteba TV tunawaambia bado Bukavu M23 wapo, japo wanaonekana kuondoka, lakini walikuwa wanakwenda kutoa ramforo kwenye uwanja wa vita.
Depuis 4 heures, donc 5 heures juste, les policiers sont
Habari hizi tuko nazo hapa, endelea kuingia kwenye channel yako. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo hapa, ndugu msikilizaji, maeneo za Uvira, channel ya Muteba TV imeweza kufanikiwa kufika kwenda kuhoji waasi wa M23 ambao waliweza kukamatwa na wazalendo maeneo hayo ya Uvira. Nafikiri kama hujaiona video hiyo iko hapo hapo hivyo kwenye channel yako ya Muteba TV, au tutakuwekea nayo tena hapa uweze kuona na kile ambacho ameweza kuzungumza utakwenda kukisikia na kukiona kabisa kwenye channel yako ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye nayezidi kupa kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana tukupashe kile ambacho kinachoendelea DRC. Naam, tunaanza na taarifa zetu za habari maeneo za Kisangani. Hali inakuwa ni mbaya mno maeneo za Kisangani, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV. Kisangani, mapambano ya droni, mapambano makali yameweza kuripotiwa kwenye uwanja wa ndege na droni karibuni 3-4 zimeweza kushambuliwa na vikosi vya FARDC. Lakini kabla ya hapo tu kuna droni ambayo ilikuja kabla ya hizo zingine tatu ambazo ziliweza kuingia. Vikosi vya FARDC viliweza kushambulia droni hizo sehemu zile za Kisangani ambazo zilikuwa zinakuja ili zilenge uwanja wa ndege. Waliweza kuzipiga na kuweza kuzibomoa. Nafikiri taarifa hizo tuliweza kuwarushia hapa, lakini zingine droni zimeweza kuja tena moja kwa moja kuweza kuanza kushambulia uwanja wa ndege, kuanza kurusha mabomu na kuanza kuvuruga usalama sehemu hiyo. Ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji, mimi ni mtangazaji wako ambaye Nayezidi kupa habari motomoto zinazozidi kupatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, hii ndio shene bora zaidi, kituo bora cha matangazo ambacho kinakupa habari zote za Nord Kivu na Sud Kivu, kwa sababu tunakupa habari za video na endelea kufuatilia shene yetu. Habari zote zipo za video, za audio, zote tunazidi kukupa hapa ili uendelee kupata kila ambacho kinachoendelea. Lakini watangazaji wengine hawajulikani mahali walipo na hao mahali wanapotangazia habari zao. Wengine wanatangazia wapi, wako wapi, ni Wakongomani au sio Wakongomani. Wengi wanakuwa wakitangaza habari za DRC, unakuta wao sio Wakongomani, lakini wanaibia taarifa hizo na kupeleka tu watu kuwapasha tu watu habari za uongo. Lakini sisi kama channel ya Muteba TV ambapo tunapatikana Nord Kivu na Sud Kivu na DRC kwa ujumla, na makao makuu yetu ikiwa maeneo mengi sana DRC na nchini Marekani, tunakupa kila ambacho kinachoendelea. Naam, hali ya usalama inazidi kukosekana kabisa sehemu hiyo ya Kisangani. Raia wameanza kukimbia, wale ambao walikuwa wanapatikana ngambo zile za uwanja wa ndege. Hatujasema Kisangani watu wamekimbia, ni wale ambao walikuwa kwenye uwanja wa ndege wametoka, wamewatoa na FARDC kwa sababu ya hizo droni ambazo ziliweza kushambulia uwanja wa ndege. Lakini kufuatana na habari zetu na vyanzo vyetu vya habari ya Muteba TV, hatujapata habari yote ya kwamba kuna mtu ambaye amekufa pale. Hatujapata habari hizo kabisa kama kuna mtu amekufa, na kama kutakuwa mtu amekufa basi tutakuja kukuambia kile ambacho kimeendelea. Lakini na pia uwanja na haukuharibika kabisa. Mabomu hayo yameweza kuanguka sehemu ambapo hayakuweza kuathiri sana uwanja huo wa ndege. Lakini hali ya usalama ikoje sehemu hiyo ya Kisangani? Ni kwamba bado hali inaanza kurejea nafasi yake baada ya mashambulizi hayo ya drone. Lakini M23 wameweza kutangaza haraka sana na kusema kwamba wao ndio walioshambulia na wameweza kufanya mashambulizi hayo sehemu za Kisangani. Kumbuka Kisangani inapakana inapakana kabisa, mkoa wa huo Kisangani unapakana na mkoa wa Goma. Kwa hiyo inapakana kabisa. Unapotoka Goma unaingia mkoa huo wa Kisangani ambapo ni Tshopo maeneo hayo. Lakini mashambulizi haya M23 wameweza kusimama na kusema ya kwamba wao ndio waliofanya mashambulizi hayo. Lakini DRC au serikali ya DRC haijaongea chochote kufuatana na mashambulizi haya ambayo M23 yameweza kuifanya huko maeneo za Kisangani. Naam, tunaendelea na taarifa zetu za habari. Hebu tazama kwanza gisi raia ambao wanaendelea kusambaratika sehemu hizo na gisi droni hiyo imeweza kufanya kazi sehemu hiyo ya Kisangani. Nitakuja kurejea tena hapa. Mimi naitwa ni Muteba, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Mimi hapa studio naitwa ni Muteba.
Awa toza 17 nzela aéroport, population basoda babimisa bango bakende bazonga kote ya Kisangani, kote ya Kabondo, po bitumba makasi ezoya na aéroport. Babimisi ba population, bato baozonga, bango wana mikumba baozonga. Vraiment moyen eza te na nzela aéroport. Danger ezoya ya Kisangani, danger ezoya vraiment. Bato bango wana baozonga, bato. Bato vraiment danger ezoza.
Moja kwa moja kabisa kupitia studio zetu za Muteba TV. Hapa ni studio ambayo Muteba TV tunapozidi kukupa taarifa motomoto zinazopatikana pale DRC na maeneo mengi sana duniani, kukuhabarisha kile ambacho kinachoendelea. Shene yako ni ya Muteba TV, hii inapatikana DRC, Marekani, Canada, Australia, hata maeneo mengine mengi sana. Tuko na shene yetu ambapo tunazidi kupanua wingu, tunazidi kuchana mawingu ili tuweze kuhabarisha. Lakini kama unawiwa pia kusapoti shene yako ya Muteba TV, namba zetu za simu hapo ili kuweza kununua vifaa vikali zaidi ili taarifa iweze kukufikia kwa umakini. Unaweza ukasapoti channel yako ya Muteba TV kwa chochote ambacho unacho ili tuweze kuboresha mitambo yetu zaidi na uzidi kupata habari za kweli kupitia hapa channel yako ya Muteba TV. Na baada ya kumalizia taarifa zetu za pale Kisangani, tunakamata habari zingine moja kwa moja maeneo zile za Uvira, pale ambapo M23 Twirwaneho wameweza kukamatwa hapo Uvira na vikosi vya Wazalendo na FARDC. Lakini shene yako ya Muteba TV Imeweza kuwahi maeneo hayo ili tukufikishie taarifa hizi moja kwa moja hapo na kuweza kuwahoji hawa M23, lengo lao ni lipi mpaka wajikute wako Uvira, wamekamatwa wanatoka wapi? Na Uvira deja iko mikononi mwa FARDC na Wazalendo, wao wametokea wapi? Lakini kama sheni yako Muteba TV tunakwambia tuna ofisi zetu hapo Uvira zimeweza kuwahi mapema na kwenda kuwahoji hawa waasi wa M23 maeneo za Uvira. Hebu tuwasikilize hapa moja kwa moja, nitakuja kurejea kwenye sheni yako ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, wala usibanduke kabisa kwenye sheni yako ya Muteba TV. Nakwambia tuko fasi zote. Angalia sheni yako ya Muteba TV imeenda kuhoji moja kwa moja waasi ambao walitoka kwenye uwanja wa vita na kukamatwa na Wazalendo. Tazama, nitakuja kurejea. Mimi naitwa ni Muteba.
Leo tumefanyikisha kuwahoji na kuweza kuwaona kimasomaso M23 wawili ambao waliokimbia vita vya mtuto wa jeshi la Kongo. Hawa wakitaja kuwa walikamatwa kwa nguvu na M23, wamoja wao pale maeneo ya Bukavu na wengine huko Goma, na kupelekwa kwenye kambi ya Rumangabo ambapo walikwenda kufundishwa kazi za kijeshi. Wengi wao wataja kuwa wanaishi katika maisha duni ya mateso, chakula hawapati, pia wanapigwa vibaya, huku wakisusiwa kuwa watakimbia na wakati wao ni Wakongomani. Hapa waeleza kuwa milimani yote inajaa Wakongomani tu mtupu, huku Watusi wakiwa ndio wanabaki kwenye barabara nambari 5, na hao Wakongomani ndio wanakuwa kwenye mstari wa mbele kwenda kupigana vita. Tumepata nafasi ya kuweza kuwahoji kupitia televisheni yetu. Tunakuomba ufuatilie mwanzo kabisa hadi mwisho ili ugundue yale walioyazungumza.
Amos Ndabateze.
Amosi Ndabateze. Ndio, ulikuja kufanya nini huko?
Mimi nilikuwa jiripoti.
Ulikuja jiripoti. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa jeshi wa M23.
Ulikuwa unatumikia M23? Kutoka M23 kutoka Bukavu mpaka huko?
Ndio.
Ulikuwa ni sehemu gani?
Chini ya Murenge. Chini ya Murenge.
Chini ya Mlenge. Ilikuwa namna gani mpaka mfike hapa?
Tuliona kutumika na wale Watusi haiko mzuri, tunaua wenzetu na wanatuua. Njo tukisema ngwa tuende tujiunge na wenzetu.
Mko mnapokea?
Hakuna. Kupokea ni chakula tu na fimbo njo mshahara.
Kwa hiyo sasa mumeshukia milima gani?
Huku mbele.
Mbele wapi?
Nani chini ya nani? Ya Murenge.
Imekuwa namna gani kutoka Goma kujikuta mpaka katika mlima wa Uvira?
Bali tukamatia Goma.
Ikakuwaje kutoka Goma mkajikuta Uvira?
Bali tulitoka Goma na tunatoka kwa masomo bakitupeleka Bukavu. Kisha Bukavu tunatoka na tuleta Kaziba. Kaziba ndio anatupandisha mavile vilima. Hatukuwa tunawa tunaenda wapi, kumbe tunaenda kupigana na nini na wenzetu.
Hapa Uvira mmeishi maisha gani?
Hatukupita umu muvila, Banyarwanda ndio balipita umu, sie tukipita mu vilima yulu Bakongomani.
Sasa kwenye shamba la mapambano mnaishi namna gani? Mkongomani akiwa na pesa mnaishi namna gani?
Tunaishi mubaya. Mkongomani akikuwa na pesa wanakunyang'anya, ukikuwa na telefone wanakunyang'anya. Ngasu napenda utoroke byo kunaongea na wakwenu. Pale ndio tunaishi mubaya.
Mlikuwa wangapi?
Wawili.
Mnawacha wengine wako wapi?
Iko kule yule mpori.
Ngambo gani?
Chini ya Mulenge.
Ni wengi?
Ni wengi.
Ujambo ndugu.
Chini ya Mulenge ndio wenzetu walibaki.
Ungejitambulisha kwanza ili watazamaji wapate kujua wewe ni nani?
Jina langu mimi naitwa Chubaka Zialirwa, mimi natokea Bukavu.
Mzaliwa wa Bukavu sehemu gani?
Bolode kwa Kagarabi.
Imekuwa namna gani mpaka ukajikuta katika kundi la waasi wa M23?
Mie niliendaka Bukavu juu shie tulikuwa tushatoka Bukavu, mie na wazazi yangu tulikuwa tushakuwa Fizi. Sasa kule Fizi mzazi wangu akaniambia huku Bukavu njoo utenda soma mekaniki. Sasa mekaniki kule Bukavu nilikuwa nikingana nafanya ese ya mekaniki. Sasa kuko wakati moya ile wakati nani inaingia sasa Bukavu M23.
Mko wapi kwa sasa?
Sasa iliingia Bukavu bakanikamata mwawale batu be mwawale bajene balikamataka tu mwele Bukavu bakatubeba chanzo bakatufanyisha formation ya miezi 5. Kutoka apres miezi 5 bakatuleta mpaka huku hivi kukilima ya huku Kaziba. Kutuleta kilima ya Kaziba njo baka kamata banatuleta kushuka Kaziba, tukashukia Kawizi tena. Kufika Kawizi Tena wakatupandisha tena kilima, wakatubeba mpaka hapa mbele Makobola. Fika Makobola hatukujua kama ni kupigana njo tuko naenda pigana, juu walituambia balisha baamua na banaenda changio. Lakini sasa njo vile wakasema turudie nyuma, juu tulikuwa tuko naenda Makobola na tuko nawaza gisi tunaweza pata gisi ya kutoroka. Lakini kule kote hatukupata mwae juu walikuwa wanatuchunga sana. Na ukienda pembeni wanakupiga fimbo na nasema unataka toroka. Pale sasa tulirudia nyuma, bakatufikisha hapa mbele ya nani, hapa mbele ya Sange, bakatuambia tu, bakatudeployer mu milima. Kudeployer mu milima pale pale tukafanya kwanza masiku pale. Sasa tulifanya masiku njo mie na mwenzetu njo tulikuwa tukingali tunapanga tu gisi tutaweza toroka.
Neno lako kwa wakongomani ambao bado wangakia tumika na adui, unawaambia nini ili nao wapate njia ya kutoka kwa adui?
Ndio nao wajisikie mzuri na mimi na yao biko nawaza gisi ya kutoroka.
Umepokelewa namna gani kwa wazalendo na jeshi la taifa?
Ndio wazalendo walinipokea mzuri na wakanifikisha mpaka hapa na niko bien na hawakunifanya kitu.
Ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli yako ya Muteba TV, kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, umeweza kusikia kile ambacho M23 wameweza kuongea kwenye vyombo vyako vya Muteba TV. Tunazidi kufanya nguvu zote uzidi kupata taarifa zote zinazopatikana duniani. Kwa hiyo tunazidi kusambaa, tunazidi kwenda maeneo mbalimbali, sio DRC tu, maeneo mengi tupo ili tuweze kukuhabarisha habari zote za dunia hii, kwa sababu habari hii dunia zetu zimeshaharibika na lazima na vyombo vya habari tuwepo ili tuweze kuhabarisha kile ambacho kinachoendelea DRC. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako naye zidi kukupa taarifa moto moto zinazoendelea pale DRC. Lakini tukamaliza taarifa zetu zingine maeneo za Bukavu, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, waasi wa M23 wameweza kurundika watu kwenye uwanja wa mpira usiku mzima kuanzia saa 10 ya usiku wamekamata watu wengi sana maeneo za Bukavu na kuweza kuwarundika kwenye uwanja wa mpira, lakini mpaka sasa hatujajua wamewapeleka wapi maeneo hayo ya Bukavu. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, niliwaambia hapa ya kwamba M23 wangali Bukavu, M23 wangali Bukavu, na wale ambao walionekana walikuwa wanaenda kutoa ramforo kwenye uwanja wa vita na hawajaondoka pale. Lakini leo tumeona sasa kwa kuamini waasi wa M23 wameanza kukamata watu, mapolisi wao wameshika watu wengi sana na kuwarundika kwenye uwanja wa mpira. Hebu tazama habari hizi kutoka Bukavu, nitakuja kurejea hapa kwenye channel yako ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba wa channel yako ya Muteba TV nikiwa studio zetu za Muteba TV kama unavyoziona hapa, zikizidi kukupa taarifa motomoto zinazoendelea pale. Twende Bukavu nikupe kile ambacho kinachoendelea.
Bonjour les groupes. Ici nous sommes tout juste vers le camp Gilles Moquet. Depuis 4 heures, hein, donc 5 heures juste, les policiers sont en train de bloquer les gens. On ne sait pas la cause. Les mamans comme les papas sont bloqués par les policiers au cas. D'où nous ne savons pas la cause. Vraiment, nous ne savons pas. Nous autres, nous étions victimes avec la dame. Mais heureusement, Dieu nous a sauvés. Voilà, nous sommes épaulés. Les autres sont là, ils sont assis. Les policiers les ont bloqués. Large diffusion à tout le monde. Merci beaucoup. Les voici sont là. Ils sont là vraiment. Ils sont là. Tous ceux qui passent, ils sont en train d'être bloqués par ces derniers. Merci.
Rejea kabisa hapa kukupa kile ambacho kinachoendelea DRC, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV. Tukamate habari zingine za huko Minembwe, hali gani inayoendelea huko Minembwe? Ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel yako ya Muteba TV, hali inazidi kuwa mbaya maeneo za Mikenge ambapo tayari imedhibitiwa na FARDC, lakini maeneo mengine mengi sana inadhibitiwa na vikosi vya FARDC na Wazalendo. Kwa sasa Minembwe inazungukwa na vikosi vya FARDC na Wazalendo, na kwa sasa tunavyoongea hapa wameshaingia ndani ya mji mkubwa zaidi wa Minembwe, ambapo ilikuwa ni kitovu kikubwa sana cha waasi wa M23 Twirwaneho. Lengo kubwa ni kusambaza kabisa vikosi hivyo visiweze kusikika tena kwenye zone ya Fizi, kwa sababu hiyo ni haut plateau ya Fizi ambapo M23 wako maeneo hayo, walikuwa wanashambulia ili waweze kupasua waingie zone, waingie Fizi centre, waweze kwenda mpaka Kalemie. Lakini vikosi vya FARDC bado vinafanya kazi kwa ujumla, vinafanya kazi kwa nguvu sana. Lakini baada ya M23 kuonekana wameshindwa mapambano hayo maeneo zote za haut plateau ya Uvira, haut plateau ya Fizi, maeneo za Plaine de la Ruzizi, wameonekana wameshindwa vita kabisa, lakini wameanza kutumikisha droni ili kuanza kutafuta masafa marefu kama vile huko Kisangani. Tuambie tu ya kwamba kama sheni yako Muteba TV tunazidi kukuhabarisha na kukupa kile ambacho kinachoendelea pale DRC kwenye uwanja wa vita. Mimi naitwa ni Muteba, ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu. Ili hapa mimi sina la ziada kabisa kwenye sheni yako ya Muteba TV. Ulikuwa na mimi hapa kwenye studio zako za Muteba TV kama mnavyoziona.